Uliza kuhusu maji, si kweli kwamba mradi baada ya uchaguzi uliacha kutoa maji. Mradi ulikuwa unatoa maji na umeendelea kutoa maji. Wananchi wa Pugu watakuwa shahidi kwa wale
Wananchi wanasema maji hayatoki, na wewe unasema maji yanatoka. Wewe yanatoka wapi?
Mheshimiwa, naomba nijibu swali lifuatalo. Maji hayo yako chini ya jumuiya ya BOP. Maji hayo yanahudumia kata ya Pugu, mtaa wa Bombani, yanahudumia pia Gongo la Mboto. Tanki tulilotoka kuliona muda mfupi ndilo linalopokea maji na kusambaza eneo la Gongo la Mboto. Tanki lingine nyuma ya kituo cha afya cha Pugu linasambaza kwenye sehemu za mitaa ya Pugu Bombani. Eneo analolizungumzia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lina DP moja ambayo uhakika inatoa maji. Meneja wa mradi yuko hapa, atatoa uhakika wa hicho ninachokiongea. Mheshimiwa,
Haya, wananchi tusikilizane. Meneja wa mradi, sogea kwa injinia mwenzako, mkae hapo. Ilala oye! Wananchi, naombeni kitu kimoja. Naombeni kitu kimoja. Hakuna kitu nitakachojisikia vibaya nikifanya maamuzi kumbe nyinyi mmenipa taarifa za uongo. Nataka taarifa za ukweli. Mkiniambia uongo nikafanya maamuzi hapa, dhambi hiyo itakuwa juu yenu. Mkiniambia ukweli nikafanya maamuzi hapa, wote tutahesabiwa haki. Meneja wa mradi, maji yapo hayapo? Kwani wewe meneja wa mradi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji yapo yasiyotosheleza. Tatizo la Pugu, wakati tunapokea mradi tarehe 8 mwezi wa 12, tulipokea mradi kutoka BTC tukiwa na vioski 8 vya kuuzia maji katika kata ya Gongo la Mboto. Baada ya hapo tulianza juhudi ya kuanzisha DPs upande wa Pugu. Tunaposema mpaka hivi sasa tuna DP 27 ambazo zinafanya kazi na wateja wa majumbani ambao ni private connection tuna wateja 166 ukilinganisha na Gongo la Mboto na Gulukakwalala ambao kuna wateja 60 tu. Changamoto iliyopo, tenki la Pugu lina lita za ujazo 135,000 ikiwa na DP 27, wateja wa majumbani 166. Tenki la Gongo la Mboto lina lita za ujazo 135,000 ikiwa na wateja 60. Pampu yetu ina uwezo wa kujaza lita 50,000 kwa saa. Unapoelezea Gongo la Mboto ndani ya masaa mawili unajaza lita 135,000 ambayo kwa mauzo tunatumia siku 3 mpaka tenki kuisha. Shida ya Pugu ndani ya dakika 45 maji yamekwisha. Changamoto iliyopo, tumehangaika kwa meya, tumeongea nayo, tumeongea na DC, tunatumia jenereta isiyotosheleza na isiyokuwa na nguvu. Kwa sasa kilio chetu kilikuwa ni kupata transformer. Tumepeleka nguzo na TANESCO mpaka kwenye mradi. Shida iliyopo, Wananchi wanahitaji fidia. Mwanzoni walihitaji fidia ya miti ya mazao ambayo ilikuwa kosti yake ni 8 milioni. Kwa sasa wanahitaji na fidia ya ardhi iko zaidi ya milioni na kitu, milioni 10 na kitu kwa majibu ya evaluator. Sasa Pugu kukosa maji si kwa kukosa moja kwa moja. Ushahidi upo kwenye zahanati ya Pugu ambao wao tumewapa special offer kwa kila tunapojaza tenki lazima maji yabaki, kwa kuwa tu ile sehemu ni ya upasuaji. Palipobaki tunafanya mgao. Hili ndio tatizo, ndugu mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Pigeni makofi. Mimi nasikiliza hoja. Mkikaa karibu yangu mnakuwa na nidhamu. Mimi nasikiliza hoja. Mimi huyu meneja mradi hata kama amenidanganya nimempenda. TANESCO mko wapi? Hapa tatizo ni kwamba maji hayatoshi. Na shida ya pili, wala tusimungunye maneno, iko kwetu. Maana yake kama maji yalitakiwa yaende, na yameshindwa kwenda kwa sababu ya miundombinu, na nyinyi mmeweka gharama. Manispaa hapa kwa maelezo unayopata ni kwamba walikuwa wako tayari kuilipia fidia ya mara kwanza, lakini imeongeza fidia nyingine, mnataka mlipwe na ardhi, maji yanapita kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Sasa wakati mwingine si wananchi tunaongoza kwa kushabikia. Ndio nimesema mimi wanawagonga tu. Tunaongoza kwa kushabikia, lakini kumbe ugumu wa baadhi ya miradi tunaifanya sisi wenyewe. Sasa wale wananchi kama walikubali kwa mara ya kwanza, maana leo hii kusingewepo na kero kwa idadi anayosema. Kama tunapata lita 135,000 na idadi iliyopo ni ndogo, na ndio maana Gongo la Mboto kule inawezekana hawalalamiki, lakini kesho utaenda kule kuhakiki pia kama hawana shida ya maji au hawana. Nikigundua bwana wanadanganya, mtasikia tunatumbuania kule Gongo la Mboto. Lakini kama maji tatizo ni fidia, na nyinyi wananchi tusio na tamaa sana ya pesa. Hata fidia unayoitaka, meya wenu huyo hapa na mkurugenzi wenu hawatengenezi pesa, ni kodi zenu. Kama mlikubaliana ili muweke mifumo, wako tayari kulipa fidia mara kwanza. Sasa mmezuia tena mradi, nataka fidia nyingine. Bei ya mara kwanza fidia kwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni milioni 8.
Milioni 8.
Ya.
Sasa hivi wanataka fidia shilingi ngapi tena?
Ndio imeshafanywa evaluation kwa taarifa mpaka jana iko wizarani. Kwa hiyo hatujaletewa taarifa rasmi. Lakini
Makisio yenu
ni zaidi ya milioni 13.
Milioni
13, zaidi ya milioni 13.
Zaidi ya milioni 13.
Yeah.
Haya, mimi nitawapa hizo milioni 13 ili maji yatoke, wananchi wapate maji. Kakaeni.